Kauli yake aliposema mtunzi wa kitabu Al-Sheikh Al-Barbahari aliposema waqalu laisa hunaka adhabu qabrin, na wamesema yani majamia hakuna adhabu ya kaburi, mtu akifa anapumzika tu basi, anasubiria parapanda ya yaumul qiyama tena, huko ndio kuna mambo ya adhabu kaburini, mtu akifa hakuna. Na haya mambo au imani hizi wako nazo baadhi ya watu hata katika jamii zetu, anaamini kwamba yeye akishakufa basi. Na wakati mwingine katika mitandao humu unaona mambo ya ajabu ajabu kweli kweli, watu hujiandikia tu viroja viroja. Mtu anapokufa huwa hajijui kwamba yeye anakufa, hujiona kama yuko kwenye ndoto hivi, anaota kwamba anakufa, anavishwa sanda, anakoshwa, anasaliwa, baadaye anazikwa, baadaye tena huko kaburini ndo roho yake hurejeshwa. Ikirejeshwa roho yake husikia harufu ya udongo, baadaye hujiuliza mbona nasikia udongo, niko wapi hapa? Baadaye unajiona kumbe nimekufa. Maneno ya upuuzi kwelikweli ambao huenezana watu wakatumia na yameenea katika mitandao humu, kwenye WhatsApp humu, maneno yanayopingana na uhalisia ulivyo. Binadamu akifa anajijua kwamba anakufa. Wadhanna annahu alfiraq, Suratul Qiyama, anajua kwamba yeye sasa anafariki, anakufa katika ulimwengu, na kuna mambo anayaona. Fa kaifa idha tawaffatuhumul malaika, Allahu jalla wa ala anasema inakuwaje hali kwa watu wabaya wakati malaika wanapowafisha, inakuwaje? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawatandika bakora nyuso zao na migongo yao. Wao wanatuambia ndoto hii. Huu ni uhalisia ambao Allahu jalla wa ala anauzungumza kwa watu wabaya, na uhalisia ambao wanauzungumza kwa watu wema waliokuwa hawayaoni hayo, wale waliomzunguka mwenye kufa. Lakini mwenye kufa huyaona ya kupwa na ya kuja, anajua hasa kwamba anakufa, na ana maneno anaomba mtu muovu, Rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'u rusul. Utuambie wako katika ndoto, anaomba nipe muda nijirekebishe, nitoe sadaka na nitakuwa na ahidi nitatoa sadaka na nitakuwa miongoni mwa watu wema. Sasa upuuzi wa maneno kama haya, watu hurushiana kwenye WhatsApp, na mtu akaona jambo zuri, jambo la kheri, akamtafuta mwenzie akamrushia, wakatafuta kwenye magurupu wakarushiana. Upuuzi kama huu hasa unyamazie kimya, huu usifanyiwe radi. Haya mambo hayaingia akilini, itakuwa si dini tena hii.